Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes sir, bane Rizor Diz kama kawa kama kawis ROBBY, that is my name. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Star wa mziki kutokea barani Afrika na CEO wa Wasafi Media na Wasafi Group kama group la mziki, mtu mzima Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote, au sio? Nasibu Nyange, yeye ameamua kuvuta ndinga ya ndoto yake aina la ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021. Kumbuke kwamba mtu mzima Diamond awali alikuwa ameposti kwenye bio yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 12.8 na ushare, akaandika pale "My dream car is Rolls Royce", afu akaandika bana CEO wa WCB na maneno mengine ikiwemo Zumo Production Media bana, usio gari hilo lenye thamani ya dola za Kimarekani 650,000, yani kwa Tanzania tunasema ni kama shilingi bilioni 1.5 kabla ya ushuru, yani ukiconvert hivyo ni kabla ya ushuru, lakini ukiongezea ushuru inaweza kufika kama bilioni 2 mzee wangu. Hiyo ni bajeti ya vitengo fulani vya serikali mzee. So Diamond ameamua tu kuvuta mpunga, ambapo gari hiyo imepokelewa leo bandarini. Star huyo baada ya kuiagiza tangia miezi miwili iliyopita. Diamond aliwahi kuweka uwazi muda mrefu kwamba ndoto zake ni kumiliki aina hiyo ya gari. Hivi sasa atalala usingizi mnono kwa sababu ametimiza moja ya ndoto yake kubwa hapo duniani. Kumbuka kwamba Diamond kwa mara ya kwanza alipokuwa star alikuwa akimiliki gari aina ya Prado ambayo alinunuliwa zamani kabisa, yani kipindi hicho back in the days ndo gari yake ya kwanza alikuwa anatembelea Prado. Akaja akachukua magari fulani hivi ya kifahari ma V8, akaja akachukua Carinas. Sasa hivi yuko na mnyama mkali sana Rolls Royce Cullinan mwaka 2020, mwaka 2021, yani ni brand new car. Lakini kumekuwa na congratulation kutoka sehemu mbalimbali ambapo mke wake au tukisema mke wake tunakuwa tumekosea, anazungumzia mtu ambaye alikwisha kuzaa naye, anajulikana kwa jina la mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kumpa congratulation na kusema "Yo, you did it mzee." Wema Sepetu aliweza kucomment na kumwambia "Congratulations my boss." Wasanii wengi waliweza kumshukuru na kumwambia "Yo my man, umetufuta aibu kwa sababu hii gari ni gari ya kwanza kabisa ni kwa wasanii kutokea East Africa kumiliki ndinga hii kali sana." Ndinga ina rangi fulani hivi ya blue. Baba Levo aliwahi kuiposti kipindi fulani hivi cha zamani na watu tukasema no bane, hiyo sio yenyewe, ilikuwa ni nyeusi, lakini this time imekuja ndinga Carinas yenyewe Rolls Royce, mzigo bado piru kabisa, yani 0 kilomita kutokea bandarini, na mtu mzima Diamond ana hang out now. So amekuwa star kwanza kumiliki ndinga ya mwaka 2021. Shout out kwake kwa sababu hizi gari zinamilikiwa na watu kama akina Rick Ross, wakina Meek Mill, watu kama akina Drake, ndo gari ambazo wanatembelea mzee. Sasa tutarajie kuziona mkoani kwenye Wasafi Tour, yani sisi ambao hatujawahi kuonaga kitu tutarajie Wasafi Tour ikianzishwa, tumewasha mzee wangu, ikiwa inapita pita mitaani tunasema ile ndo Rolls Royce bana. Unazungumziaje mchongo mtu mzima Diamond kumiliki kipande cha gari ambacho kinasadikika kuwa na hela chafu za Kitanzania B2 mzee? Ni bonge moja la mtonyo kibongo bongo, ukipewa ule mzee sijui utamaliza lini. So shout out kwa Diamond, congratulations za kutosha. Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Bonyeza alama subscribe, heshima zangu zote nitakurudishia kwako. See you next time, ciao sana.